Alhamdulillah alladhi bini'matihi tatimmu salihat. Tunamshukuru Allah, tumefika salama salmin, na safari ilikuwa ni ndefu sana na ilikuwa ni yenye kuchosha, takriban siku mbili mfululizo tangia tulipotoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa Bujumbura, na kwa kweli tumechelewa kuingia, tumeingia usiku huu. Alhamdulillah ala kulli hal, na dua zenu Allah atuwezeshe kutokana na machovu haya tulionayo na hatujapumzika, na kesho tuna khutba na maghrib pia tuna muhadhara ya alasri, na alasri pia tuna muhadhara.
Al-Asr.
Fa Allah subhanahu wa ta'ala atusimamia katika hilo, alhamdulillah. Naam.
Matarajio sasa kwa Watanzania walikuwa na wasiwasi, safari yako vipi shekhe, lakini pia Warundi wana hamu kuhusiana na ujio wako baada ya muda mrefu kupita. Alhamdulillah, Allah amekufikisha salama, kazi rasmi inaanza. Nini unawaambia Warundi kuhusiana na ziara hii katika siku ambazo utakuwepo hapa?
Nawaambia kwanza Watanzania, alhamdulillah, wasiwe na wasiwasi, nimefika salama salmin, na waendelee kuniombea dua. Lakini pia ndugu zangu Warundi pia ninawaambia nimefika pia salama salmin. Nataraji kesho rasmi kuanza da'wa, waniombee dua Allah nipe tawfik, kwa sababu bila tawfiki Allah subhanahu wa ta'ala hakuna unaloweza kulifanya. Lakini pia nitumie fursa hii kualika wote wahudhurie katika mihadhara yote, na insha Allah namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika ndimi zetu watu waweze kuongoka. Kwa hiyo nawaahidi kwa idhini Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa mawaidha yaliyo mazuri ambayo yatatujenga zaidi insha Allah.
Na mtazamaji, huyu ni Sheikh Nurdin Kishki, lakini kwa uchache pia tuzungumze na baadhi ya wenyeji hapa. Tunaye Sheikh Zuberi Bizimana, maarufu pia katika nchi yetu ya Tanzania, ni miongoni mwa wenyeji ambao umempokea Sheikh Nurdin Kishki, naye aweze kusema ana uzungumziaje ugeni huu. Sheikh Bizimana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, ugeni umefika hapa, wewe ni miongoni mwa wenyeji ambao umepokea wenyeji huu. Kwanza tuambie unajisikiaje na una lipi la kuambia Warundi na Watanzania?
Kwa kweli ni kwamba tuna shauku, kwanza tulikuwa na shauku kubwa ya kuweza kuupokea ugeni huu, na kiasi ambapo nafsi zetu zilikuwa kama kwamba zinagonga, atafika hafiki, atafika hafiki, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka nyakati hii shekhe tunaye, kwa kweli tuna furaha kubwa, na niseme kwamba Warundi wanamsubiri na maanake kwa hamu kubwa sana, wanamume hadi wanawake mpaka watoto. Ni kwamba tunasema shekhe, karibu sana Bujumbura, ni kipenzi sana wa watu katika nchi hii ya Bujumbura, kiasi ambacho sidhani kwamba kuna hata nyumba ambayo haiko, maanake shekhe hayupo katika viganja vyao.
Mashallah. Mashallah.
Kila utakapoingia katika nyumba ya Muislamu wote, ukichukua simu yake ukiifungua utamkuta shekhe mle ndani. Kwa hiyo kwa kweli tuna furaha kubwa sana, na labda furaha yetu ataiona zaidi pale atakapokuja na akapokelewa zaidi. Nadhani mliona mapokezi yetu yalipoanzia huko, maanake ni kwamba taarifa zilikutwa na tayari tukatoa taarifa mapema sana kwamba wageni wetu wanakuja wasisumbuliwe, na nashukuru alhamdulillah, nilihisi furaha pale nilipohisi kwamba vijana wangu kwa waliwapokea na wakashughulika mpaka mmefika hapa.
Ajua. Alhamdulillah.
Allah akufikisheni salama na akubakisheni salama, na mtakaporudi mrudi salama, na wale mliowaacha kama familia mzikute pia salama.
Amin ya Rabb. Asante.